Kwenda moja kwa moja kwenye programu ya leo. Asante. Elibariki Masuke Ogwa, Director of Retail Banking, Boniface Wambura, Director of Legal, Media and Marketing, TFF, waandishi wa habari, wageni waalikwa, wateja wetu tulioko hapa, corporate, mabibi na mabwana, na wale wote ambao mnatufuatilia kupitia vyombo vya habari, habarini za asubuhi, habarini za leo. Niseme tu ni mwendelezo wa tukio kubwa kabisa ambao tulifanya kule Tanga. Tanga utakumbuka tulifanya tukio kubwa kabisa la udhamini wa miaka 5 kwenye ligi kuu, lakini sasa hiyo haijaishia ligi kuu. Kwa hiyo mtaomba favor yenu mlioko nyumbani na mnaofuatia kupitia TV na mitandao, naweza nisipate sauti zenu, lakini najua mtakuwa pamoja na sisi. Taomba niseme machache tu, nikisema NBC naomba tuitikie mitano tena. Walioko hapa watatusaidia, mtasikia sauti zao. Na tulioko huko tuitikie pia tukisema mitano tena. Na mniruhusu pia weke alama ya mitano niwaonyeshe ili tuweze kuichukua hilo tukio kubwa kabisa la mitano tena. Kwa nikisema NBC tunasema mitano tena, tutarudia tena hapo baadaye. NBC, asante. Sauti inaonekana tulikuwa tuna ajua. Asante. NBC, sikia sauti waandishi wa habari na nyinyi mniazime na sauti zenu. NBC, asante sana. Na walioko nyumbani pia tunawashukuru mnaotufuatilia kupitia kwenye TV. NBC miaka 5 ya Premier League, na leo hii tutakwenda kwa unveil kitu kingine ambacho tutakwenda kufanya. So without further ado, na bila kuchukua muda wenu mwingi, naomba kwa wakati huu kwa heshima kubwa nimkaribishe mkurugenzi wa wateja wadogo, Mheshimiwa Elibariki Masuke Ogwa, ndio atakayetupa remarks yake hapa. Karibu sana, asante. Naomba pige makofi mengi wakati amefika hapa. Asante sana, nashukuru. Karibu mheshimiwa.
NBC, NBC mitano tena.
Mitano tena.
Boniface Wambura, mkurugenzi wa habari, sheria na masoko TFF, viongozi na wafanyakazi wenzangu wa benki NBC, wadau, marafiki wa mpira wa miguu Tanzania, waandishi wa habari, wageni waalikwa, mabibi na mabwana, na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Awali ya yote namshukuru Mungu mwingi wa rehema kwa kutujalia afya njema na kutupatia kibali cha sisi kukutana hapa leo. Nawashukuru pia wageni wetu wote kwa kuungana nasi leo tunapoendelea kuongeza tija kwenye mchezo wetu pendwa wa mpira wa miguu hapa nchini Tanzania. Nawakaribisha sana benki ya NBC. Ndugu wageni waalikwa, tunakumbuka mwaka 2021 benki ya NBC tulifanya maamuzi ya kuwekeza katika soka la nyumbani na kuwa wadhamini wakuu wa ligi ya soka Tanzania bara na kupata haki ya kuipa jina, yani kwa maana title sponsorship, yani NBC Premier League. NBC Premier League. Sisi benki NBC tunajivunia sana kwa maamuzi hayo, kwani kupitia uwekezaji huo tumeshuhudia mafanikio makubwa kwetu kama taasisi, washirika wetu, lakini pamoja na wadau na taifa zima kwa ujumla. Sehemu ya mafanikio ya udhamini wetu ni pamoja na kuongezeko la ajira zaidi ya 7,000 zinazopatikana kupitia soka, kuongeza thamani katika mnyororo wa uchumi, ukuaji wa chapa kwa maana ya brand ya benki yetu ya NBC, pamoja na kuchangia pato la taifa kwa njia mbalimbali ikiwemo utalii tunaopata wapenzi wa soka toka nje, na bila kusahau kuwa sehemu ya kufanikisha ligi yetu ya Tanzania kuwa miongoni mwa ligi bora kabisa barani Afrika. Ndugu wageni waalikwa, tunakumbuka tena mnamo tarehe 11 mwezi wa 8 mwaka huu, kwa mara nyingine tena Tanzania ilishuhudia utiaji wa saini wa mkataba wa bilioni 32.6, ikiwa ni makubaliano mapya ya miaka 5 ya udhamini wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Hii ni kutokana na mafanikio yaliyotokana na makubaliano ya awali kama nilivyoyataja hapo mwanzo. Lakini udhamini huu wa sasa umekuja na vipengele vifuatavyo. Kipengele cha kwanza ni kuongeza mkataba wa NBC Premier League kwa kipindi cha miaka 5. Watakuwa wadhamini kwa kipindi cha miaka 5 tena wa NBC Premier League. Kuanzia msimu wa mwaka 2023 na 24 mpaka msimu wa mwaka 2027 na 28. Kipengele kingine kilichoongezeka ni udhamini wa ligi daraja la kwanza, Championship. Kwa nafasi ya kipekee kabisa NBC tumeangazia kwenye kukuza vipaji vya wachezaji wetu nyota wa baadaye, na hivyo basi udhamini wetu umehusisha ligi ya vijana au Club Youth League ambao ni rasmi itatambulika kama NBC Youth League. Kwa maana hicho ni kipengele cha tatu ambacho kimeongezeka kwenye makubaliano. Wageni waalikwa, mabibi na mabwana, leo hii tuko hapa kutimiza sehemu ya jukumu letu la kimkataba na udhamini kuzindua chapa mpya ya ligi ya daraja la kwanza Championships na kuipa jina la NBC Championship League, NBC Championship kifupi, kama sehemu ya uzinduzi mashindano haya ya soka yanayotarajiwa kuanza hivi karibuni. Kwa hiyo kazi kubwa sisi hapa leo ni kuzindua hiyo chapa itakayokuwa inatumika kwa mdhamini, kwa maana kwamba NBC kwenye hii ligi ya Championship. Ndugu wageni waalikwa, kipekee kabisa ni washukuru shirikisho la soka nchini Tanzania Football Federation TFF pamoja na bodi ya ligi kwa kuendelea kuonesha imani kwa benki ya NBC kama mshirika namba moja wa maendeleo ya soka nchini. Mwisho, nashukuru wanahabari kwa kuendelea kuhabarisha umma kuhusu maboresho yanayofanyika kwenye maendeleo ya michezo nchini, hasa mpira wa miguu. Nawashukuruni sana na karibu sana NBC. NBC, NBC mitano tena.
Mitano tena NBC. Asante. Asante sana Elibariki Masuke Ogwa, mkurugenzi wa wateja wadogo NBC. Asante. Kwa hiyo bila kuchukua tena muda wenu mwingi, tunaye partner wetu mwingine ambaye yuko hapa ambaye ni Director of Legal Media and Marketing kutoka TFF, Mheshimiwa Boniface Wambura. Kwa hiyo karibu sana Mheshimiwa Boniface Wambura kwa ajili ya remark yako. Asante sana. Pata anakuja NBC. Tena mitano tena. Asante sana. Karibu sana Mheshimiwa Boniface Wambura. Asante, karibu.
Habari ya asubuhi. Kwa niaba ya Shirikisho la Mpira wa Miguu Tanzania, ninayo furaha kusimama mbele yenu kwenye hafla hii kuhusiana na ligi ya NBC ya Championship. Lakini kwanza nitambue uwepo wa mkurugenzi wa Retail Banking Bwana Elibariki Masuke, lakini vile vile maofisa wengine wa benki ya NBC ambao tunao hapa pamoja na maofisa wengine kutoka Shirikisho la Mpira wa Miguu Tanzania pamoja na Bodi ya Ligi Kuu Tanzania ambao ndio waendeshaji wa ligi zetu. TFF tumefarijika sana kwenye ushirikiano pamoja na uwekezaji wa NBC ambao unafanyika kwenye mpira wetu wa miguu. Na hii ni wazi kwamba unakwenda kuboresha mpira wa miguu. Tulianza na ligi kuu ya NBC, lakini kama alivyosema mkurugenzi hapo, mwezi uliopita Tanga tulifanya extension ya contract na tunakwenda mpaka mwaka 2028, na hiyo extension maana yake inaingiza Ligi kuu yenyewe ambayo vile vile kunakuwa na ligi ya NBC Championship, lakini tutakuwa kuna NBC Youth League, ile ligi ya under 20, ligi kuu ya under 20. Kwa hiyo sisi tumefarijika na tuseme tu ni mara ya kwanza kwamba TFF tumekuwa na sponsor ambaye anaweza akachukua brandi tatu kwa wakati mmoja. Haya kwetu ni mafanikio, lakini ni mafanikio kwa wadau wa mpira wa miguu wa Tanzania. Jambo la pili ni kwamba sisi tunawahakikishia NBC kwamba imani ambayo wameonyesha kwetu, sisi tuko nao kuhakikisha kwamba tunaendesha mpira wa miguu kwa weledi, lakini vile vile kuhakikisha kwamba zile haki ambazo tumewapa NBC au tumewauzia NBC tutazilinda kwa mujibu wa mikataba ambayo tumesaini. Kwa nini tunasisitiza hilo? Ni kwamba tunao wajibu wa kutafuta wawekezaji wengi zaidi kwenye mpira wa miguu. Lakini jambo la tatu ni kwamba wapo wanaoshuhudia kwamba juzi na jana tulikuwa tuna semina kwa ajili ya maofisa habari wa klabu za ligi kuu ya NBC na ligi ya Championship ya NBC. Lengo ni kupitishana katika uendeshaji, kwamba klabu zinao wajibu wa kujua nafasi ya wadhamini ndani ya mashindano ambayo wanacheza. Tunajua kwamba wao ndio wanatengeneza timu, lakini wao ndio wanamiliki wachezaji. Kwa hiyo wanajishirikisha na ligi kutokana na kwamba wao ni timu na wanamiliki wachezaji. Kwa hiyo tunatarajia this time around ushindani kwenye ligi ya Championship ya NBC utakuwa kubwa zaidi kwa sababu uwezeshaji huu ambao umeletwa kwenye ligi. Lakini vile vile kuhakikisha kwamba huo ushindani unakuwa na fair play inatawala. Hivi karibuni napo tutatangaza official broadcaster kwa ajili ya NBC Championship League. Haya yote ni kuonyesha kwamba TFF chini ya Rais Wallace Karia tupo kwa ajili ya kuregulate na kuendesha mpira wa miguu na tumejikita kwenye weledi. Kwa hiyo wale wote ambao wanashirikiana na sisi ni lazima wazingatie hilo kwamba tunaendesha mpira wa miguu kwa ajili ya taratibu, tunazo kanuni, tunazo katiba. Kwa hiyo wana wajibu wa kuheshimu hivyo ili kuhakikisha kwamba wawekezaji wanaendelea kujitokeza kwenye mpira wa miguu. Basi mimi nimalizie kwa kuwashukuru sana NBC, lakini waandishi wa habari ambao tumekuwa tukifanya kazi bega kwa bega katika kutangaza na kuendeleza mpira wa miguu. Asante sana.
Asante.
Ukizungumzia sports hapa ndo mahala pake. Sasa basi, unachotakiwa kufanya ni kusubscribe Lokoma TV ili uwe wa kwanza kupata update zetu zote, au wengine alitupa kule. Lokoma TV hatuna pambamba.